Miaka nenda miaka rudi, swala la utumizi wa mihadarati na unywaji kupindukia wa pombe limekuwa ni kero kwa wakazi wa eneo la kati, wengi wanaoathirika wakiwa ni akina mama ambao wamewapoteza wana wao kwa janga hili. Ni kutokana na swala hili, serikali imeandaa kikao cha siku nzima Ijumaa ijayo katika kaunti ya Nyeri kujadiliana njia mwafaka za kupambana na uuzaji, utumizi na usambazaji wa mihadarati na pombe haramu eneo la kati.
This region stands the risk of being wiped out completely. Because when you target people between the ages of 12 to 30, you want to wipe out an entire region, an entire generation.
Naibu Rais Rigathi Gachagua ambaye amezungumza huko Nyeri amelitwika jukumu la vita hivi kwa viongozi na asasi za usalama eneo la kati ambao anasema wanafaa kuwajibika.
We went to Nyandarua with the president in Ndunyu Njeru. I arrived there at 11 a.m. 60% of the young people are drunk. They could not even follow what is going on in the meeting. We cannot sit back as leaders, our governors, I as deputy president, our CSs from this region, our PSs from this region, our governors from this region, our senators from this region, our members of the National Assembly. We simply cannot sit back.
Gachagua anasema wafanyabiashara haramu ndio chanzo kikuu cha uraibu eneo la kati na mapendekezo ya kikao cha Ijumaa yatawagusa pakubwa.
I'll take the bull by the horns. You know me, I'm fearless in such matters. I'll take the bull by the horns. There is no way we can accept less than 10 people to become filthy rich as they kill our young people. Because they are about 10 people, the ones who are selling this alcohol. And one of them was a very senior principal secretary in Uhuru Kenyatta's government. He's the one who has brought all this nonsense in this region because he was in charge. So nobody could take action against those people. Come Friday, it's a game changer.
Baada ya mkao huo utakaowaleta pamoja viongozi wote kutoka kaunti za Nyandarua, Nyeri, Murang'a, Kirinyaga na Kiambu, yatakabidhiwa Rais William Ruto kwa hatua zaidi. Kamau Mwangi, K24 kutoka Ngorano, kaunti ya Nyeri.